Wengi mmekuwa mkiunga juhudi kwa sababu mnaona mazuri yamefanyika. Niendelee kuwaomba ndugu zangu, kama kijana wenu mzawa wa eneo hili na mzawa wa maeneo yote ndani ya wilaya hii, tushikamane kwa pamoja, tuwaombee hawa viongozi. Miradi inayokuja maendeleo kwenye maeneo yetu tuisemee kwa kuweka kifua mbele. Tusipotoshwe kwa kuangalia namna ambavyo mtu anatumia mshahara wake, mtu anapotumia shilingi 2000. Tuzungumze maendeleo, ndio sehemu pekee inayoweza kututoa hapa tulipo na tukasogea mbele. Ndugu zangu watu wa Rorya, na naelewa vizuri ndugu zangu, kwa mazuri yanayofanyika. Ndio maana leo hapa niliposimama wapo vijana ambao wamekubali kuunga juhudi, kwamba walikuja wakaunga na mheshimiwa diwani akawapokea wengine, na kwa ziara yetu tuliofanya leo ndio tunahitimisha hapa. Tumeshapokea vijana wengi Suba, tumepokea vijana Suba, tumepokea vijana Nyamagaro, tumepokea vijana Ikoma, kwa tumefanya Girango. Wengi sasa wanaunga juhudi. Niwaombe vijana wenzangu ambao mko upande wa pili, kwa kuwa haya ndio mlikuwa mkiyasema mlipo huko upande wa pili na leo yanafanyika, njooni tuungane, tutengeneze uimara wa wilaya yetu. Mnachelewa huko mlipo. Huko mlipo mnachelewa sana. Huku kumenoga, ndani ya chama huku ndio shughuli zinaeleweka. Nyumbani kumenoga, si ndio? Tunawaambia warudi. Rudini tujenge uimara wa wana Rorya kwa maslahi mapana ya Rorya. Achaneni na kukunja ngumi. Kukunja ngumi, unamwambia mtu kunja ngumi haimsaidii kwenye shughuli za maendeleo. Niombe hiyo gari ibaki kwanza. Haimsaidii mtu yeyote kwenye shughuli za maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Rorya. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Niwaase, niwaombe wanachadema mliopo, mimi siwabagui. Na bahati nzuri hata pikipiki nileta hapa nikawapa. Si wanazo sio? Sijawahi kuwapinga. Miradi ya maji ikija ukiniambia hata huyu bwana anakuzungusha anakwambia mpelekee maji, hakuna cha Uchadema, si ndio? Mpinzani wangu anatokea Michire pale, namgonga umeme, nampa maji, nampa barabara, nampa daraja. Halo? Mniambie nini kimebaki pale nimpelekee. Mimi nataka ashibe. Akifika pale anaendesha gari, anasikiliza mziki mzuri kwenye gari yake, anapita kwenye madaraja mazuri yaliyojengwa na Chege. Akifika nyumbani jasho linamtoka, anaoga maji ya Chege, anatakata vizuri, anameremeta vizuri, anawasha umeme ulioletwa na Chege, anawasha na Rorya oye! Ndugu zangu watu wa Chadema, sio watu wa Chadema, wale watu wa upande wa pili mimi nawaita. Tumechelewa. Yale mlikuwa mnataka Michire, mmesikia hapa nawaambia Michire lazima wapate maji. Na nitakuja mwezi wa 10 kukiwasha pale kama kweli maji hakuna. Nyinyi ni ndugu zetu, lazima mpate maji safi na salama. Lazima mpate umeme pale. Ili rafiki yangu akiwa anakuja mnampokea, mnamwambia hapa mzee kila kitu kipo tayari. Oga vizuri, piga mswaki vizuri, ukitakata nenda kamtukane Chege, ukirudi unaoga maji yake, unakaa ndani unaangalia TV. TV anayoangalia ni umeme niliyomletea mimi ndani ya nyumba yake. Kwani namna gani bana? Rorya oye! Rorya safi! Bado kuna mtu kweli hapo? Vijana wenzangu niwaombe, kama mlikuwa mnayazungumza wakati ule tunatafuta uongozi, ndio haya yanayofanyika. Mnatafuta nini upande wa pili? Kwa nini mkojeshe mtu kutoka Tarime kuja kuizungumzia Rorya? Tarime wamemfukuza, hana pa kwenda yule bwana. Eti mnamuita kuja kuisemea Rorya hapa kwenye ardhi. Alafu akitoka hapa anapita madaraja ya mbunge huyo huyo anayemtukana. Akienda kule ananaishwa maji na utarime wake, maji ya mbunge hayo hayo ambayo nimemwekea. Akitoka hapa anaenda kupiga mswaki kwa maji yangu, anatakata, anakuja kutukana kwenye ulingo hapa. Kama montoa hai. Haya, kwa haya machache ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Washindwe kwa jina la nani? Waacha sisi tuwasaidie watu wa Michire, wameamua kutuunga mkono, vijana wameamua kukubali shughuli za maendeleo, waache wasiwabuksi. Kwa haya machache ndugu zangu, ili kuwadhihirishia kazi kubwa nzuri inayofanywa na Mama Samia, Dr. Samia, wapo vijana tena leo wameridhia. Ni ng'ombe mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi apande juu ya jukwaa hapa tuweze kukabidhi kadi kwa vijana wetu hawa ambao wamekubali kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais.
Walivyosema, mimi naitwa Fred Odhiambo Gose. Cha kwanza, mimi napenda maendeleo.
Asante sana.
Asilimia kubwa watu wanasema nimenunuliwa na daraja iliyojengwa na Mheshimiwa Ayoi hapa chini. Mheshimiwa mbunge, nikuombe, daraja ile imejengwa na imekamilika. Nikuombe kwa sababu barabara ile imetengenezwa imefikia sehemu, utupanulie ile barabara ifike kule Michire chini, na pia Waoboke wanateseka sana hapa. Mvua ikinyesha kama leo, unakuta badala ya kupitia hapa anazungukia Kabwana ndipo aende. Mimi ni bodaboda, lazima nitampiga bei juu kwa sababu umbali. Cha pili, naomba niwaulize wananyancha pamoja na wenzangu, hatujawahi kupata kiongozi mkuu ndani ya Nyancha. Juzi kati hapa tulikuwa na mwenyekiti wa chama mkoa anayempigia rais si moja kwa moja, lakini mpaka kipindi hicho chote tulikuwa na mbunge anayetokea Utegi, ni karibu sana na hapa kuliko Kinesi. Alafu pia tulikuwa na mwenyekiti wa chama wilaya ambaye alikuwa anatokea hapa Kamageta. Lakini sasa hivi maendeleo inafanyika, wanasema kwamba ilikuwa kwenye mpango. Kama ilikuwa kwenye mpango, kwa nini hawakuleta wao?
Huyu ameniomba mambo mawili, si ndio? Na sisi kwa sababu tunataka tuendelee kuwa naye. Alafu alichoniomba na akanichokoza zaidi, ameniomba daraja linaloenda kwa yule ambaye kila siku ananipinga. Brother, ile barabara mimi nitaikamilisha. Kwa heshima kubwa, barabara uliowaombea watu wa Michire mimi naikamilisha vizuri kwa furaha kabisa, ili wewe uendelee kubaki ndani ya CCM na uendelee kuwavuta vijana vingine wa Michire warudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na hilo daraja ulilosema nalo kwa kuwa limeingia kwenye bajeti ya mwaka huu tunalitengeneza. Sawa sawa ndugu yangu. Kuwa na amani ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu sisi ni wana maendeleo na maendeleo yanaletwa na Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, mwingine amesemea pia kuhusu maji. Maji asiwe na hofu. Hivi vyote vinafanyika. Mwingine wa mwisho ni Richard Onguru. Sio wa mwisho, huyu ni Richard Onguru, kwanza aje. Mlete Richard Onguru.
CCM, CCM. CCM, CCM.
CCM, CCM oye! Yuko wapi huyu mtu? Richard Onguru hayupo? Haya, aseme dakika moja.
CCM oye! Rorya safi, Mkoma safi, Ayoi anaweza, Jafari anapiga mwingi. Sasa ndugu zanguni, nisiwe msemaji sana kwa sababu tulichokuwa tunahitaji kinafanyika. Nilichoka kushika namba 2 kila siku tukiomba huyu hapa. Sasa mimi nimeamua kuunga mkono namba 1.
Bwana, karibu sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimeletewa majina mengine kwa haraka, hatutawamaliza wote ndugu zangu. Anaitwa Stella Faraja. Niwamalize, bado mna muda eh? Haya, Stella Faraja njoo. Mama, karibu sana. Karibu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ehe. Kadi haujawa na kadi? Basi nakukabidhi sisi kadi ya Chama cha Mapinduzi ili uweze kujiunga. Nyosha waione. Karibu sana. Na hiyo koti aliyovaa ni yenyewe ilikuwa ni ya Chadema. Tutakupa ya CCM mama. Anaitwa Selina Peter.
CCM, CCM.
Sogea mama huku. Selina. Selina ndo wewe? Hebu mpe aseme kwanza, atuambie na vyeo vyake alikuwa nani kabla kuja ndani ya chama. Wacha. Haya mama, karibu.
Wakina mama safi. Jafari je? Ayoi. Samia.
Wa wakina mama wilaya NCCR, nimeamua kuunga juhudi kupitia mashine. Kwa nini nimeamua? Kilichokuwa tunakihitaji ni maendeleo. Tunaomba Wanarorya tuungane, tuwe kitu kimoja bila kuangalia itikadi ya kila mmoja. Tukichukia wale upande wa kule hatutapata kura, lakini kila mama tuungane, tutafute kura ili Ayoi apate wenye viti wa mitaa wazuri ambaye atamvusha, kwa sababu akipata wenye viti wawili hawezi kurudi, si ndio akina mama?
Ndio.
Lakini pia niombe niseme mambo mawili ambaye ni changamoto ndani ya wilaya yetu kwa mheshimiwa. Mheshimiwa amefanya vitu vingi sana mpaka nimeamua narudi, lakini kuna kaya maskini mheshimiwa.
Naam.
Hawa kaya maskini wanahangaika. Hawa wamama, kuna wamama ambaye hawana waume zao, ni wajane, lakini pia kuna walemavu ambaye ni kundi maalum. Hawa kundi maalum wanapata shida, watoto wamekosa hata ada kwenda shule. Lakini ukiangalia vitu ambavyo vinafanyika, wamama hawa bado wanaenda kuombaomba mitaani. Tunakuomba hawa kundi maalum waweke kwenye system ili ukienda bungeni uende watetee, ili hao wamama wapate haki yao.
Asante sana. Asante sana. Nimelipokea kwa mikono miwili.
Lakini kuna vikundi ambaye vinaundwa ndani ya wilaya hawapati haki zao. Tunakuomba, wakiomba hata tenda hawapati.
Oye! Jafari oye! Ayoje! Asanteni sana. Nimepanda hapa kwa furaha tele, maana nimechoka na mambo mengi. Kwanza nimechoka na Chadema, nimechoka na kukunja ngumi kila mara bila mafanikio. Hey, nimeona Jafari Chege amefanya mambo mazuri sokoni, kuna kivuli, wakina mama wanakaa na raha.
Wakina mama we.
Wewe kama umpendi Jafari, wewe ni mchawi. Tuko vizuri, asanteni sana.
Asante sana, mbarikiwe sana. Sasa kwa kuwa tayari, tuwaone wale ambao wako tayari, wale ambao wako tayari kuunga juhudi waonekane kama wapo, na kama hawapo nimalizie maneno mawili ili tuweze kuahirisha mkutano ya leo. Hawa wajipange hapa waonekane tu, watu waone kwa sura, alafu kesho Mheshimiwa diwani, kwa maana viongozi wa chama kwenye kata hii ndio wanatakiwa kuwapokea hawa watu. Jamani, mwaona hawa ndugu zetu? Mmewaona hawa? Kesho kupitia mwenyekiti wa chama kata, kupitia mwenyekiti wa chama kata, shangazi amerudi nyumbani. Shangazi amerudi nyumbani. Nataka msikie shangazi. Haya shangazi, njoo malizie neno. Shangazi, sema neno. Watu wameamua kuunga juhudi za maendeleo. Tunamaliza tofauti zetu za vyama, tunakwenda kugonga kazi. Sawa sawa, ndugu zangu wananchi. Washangilieni wote waliohamia ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama kubwa. Wakaribisheni kwa shangwe kubwa sana ndugu zangu. Niwaombe tu wote ambao wako hapa mnaowaona watapewa kadi, watapewa kadi, na wengine wako huko wengi. Haya, niombe nimalizie maneno mawili sasa tukashuka sasa ili kwa mapokeo. Mimi niwaombe ndugu zangu wananchi, watu wamerudi wengi sana, wanataka wabaki nyumbani. CCM oye! Tusikilizane vizuri. Wale wote ambao wanahitaji kadi za Chama cha Mapinduzi, nisikilizeni vizuri. Kadi nimekuja nazo mwenyewe.
Nitaziacha ofisi ya CCM kata, wao watapeleka kwenye matawi. Yeyote anayetaka kurudi kuanzia leo, kadi zipo, arudishe kadi ya Chadema, atapewa kadi ya Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa, eh? Na watakwenda kusajiliwa kwenye mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, namalizia mambo mawili. Mkutano wetu huu umekwenda mpaka saa 1 kasoro. Mambo mawili ambayo mnatakiwa muondoke nayo nyumbani. La kwanza, hakikisheni furaha yenu mlionayo hii hapa, mnajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linaanza mwezi ujao, sawa sawa, ili tuonyoroshe wale ambao watabaki wachache, ili kuonesha kwamba tumeunga juhudi. Lazima tupige kura kwa mwenyekiti wa mitaa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tunaelewana vizuri? Sisi tutahakikisha kama chama tunawaletea viongozi wazuri ambao nyinyi mnawataka. Nyinyi ndio mtakao tuambia huyu anakwenda na falsafa yetu na tunawachagua. CCM oye! Hivyo hakikisheni mnajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Hilo ni la kwanza na la muhimu sana. Lakini la pili, hakikisheni mnashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Nendeni mkachagua wenye viti wanisaidie mimi, wamsaidie diwani, wamsaidie rais kufanya kazi. Sawa sawa. Chagueni watu waadilifu, watu wazuri wa kusimamia maendeleo yenu kama ambavyo sisi tumejitoa kufanya shughuli za maendeleo.